Nimelikumbuka neno lako mama, mapenzi ukatili by Fox Killer. Mwanao nimekuwa mama, nikiyakumbuka maneno yako sitasahau chakula cha ubongo ulichonipatia. Nakumbuka ulisema, nenda uendapo mwanangu, katu usiyasahau maneno haya. Aliye mwaminifu hapa duniani ni mama yako. Mapenzi ukatili mwanangu. Endapo umri wako utatimia kutazama maelfu na mamia ya wanawake warembo wenye mvuto na mwonekano wa kila namna kutokana na mavazi yao yenye stara na asionayo, basi tambua ya kuwa hatakuwepo hata mmojawapo wa kufanana na mama yako. Haukuishia hapo mama, ukaendelea ukisema, Muumba wetu amekupatia mama jasiri na tofauti sana kati ya mama waliowatunza wanao na kuwapa kila kitu, lakini wakalisahau neno hili. Pindi ifikapo wakati wako wa chaguo la moyo wako, kumbuka ya kuwa hakuna aliye mwaminifu wa kufanana na mama yako, si kwa mwonekano tu, hata zile tabia zifaazo ndani zikupazo majivuno ya kuwa umepata mwanamke wa kufanana na mama yako. Nenda uendapo mwanangu, hakuna wa kufanana na mama yako. Mapenzi milele ni ukatili. Ni hayo tu mwanangu kipenzi, tilia maanani kichwani mwako. Hakika maneno yako niliyasikia, sikuyaelewa, nikayabugia. Mwaka si karne, siku nayo si mwaka, nazo sekunde hazikawii kuisha. Wakati nao ukawadia, nikahitaji kupata aliye wangu wa ndani peke yangu. Nikaambulia kumpata wa kwetu sote, wala si wangu wa ndani tena afaaye. Nikajimwaga na kutafuta mwanga. Nilipojaribu kuangaza, jicho langu likatua kwa mrembo aliyeumbika mithili ya madini yang'ayo hata gizani. Alikuwa ni mwanamke mrembo haswa. Jicho langu halikusita kutazama uzuri wake, maungo yake na mwendo wake. Oh my God! Moyo wangu uliita, haukusita kuvutwa. Nikamwita akaitika. Wow, sijawahi kuona aina ya mwanamke kama huyo. Nikimpata atakuwa taa ing'aayo ndani ya chumba kilichotandwa na giza kali. Haikuwa rahisi kumpata kirahisi, hata nikahitaji usaidizi wa rais. I'm not serious, I'm joking. Alikuwa ni mwanamke mrembo, mlimbwende, asiyeweza kushikika kizembe, mpaka kwa usaidizi wa pembe ya Mpemba itumikayo kulemba mvuto wa wanaume. I'm not serious, I'm joking. Kwa sifa zake ni zaidi ya bahari ibebayo aina mbalimbali ya viumbe waishio ndani yake, wenye kila aina ya mwonekano wa kuvutia machoni pangu.
Nilikuwa nikitamani kumtazama kila mara. Juhudi zangu, maarifa na ujuzi uliweza kumkamata. Nikadata nilipompata, tukaanza kudeti. Nilizama mzima mzima penzini, nikajifukiza jamvini. Ndani ya penzi lenye wingi wa joto livumalo hata wakati wa mvua kali kutoka mwezini na enzini. Oh no. Ilikuwa ni bahati, ikawa nuksi kuwa naye. Ilikuwa ni baraka, ikawa zaka kutoka naye. Mara aende pati, akiniachia chapati nishinde nazo. Mara atake suti, akidai kutoka auti kiofisi na bosi ambaye. Kumbe ni fisi mtakanyama asiyeridhishwa na mwana mmoja. Tazama, hakusita kutoka na Juma siku za Jumamosi, wala kwenda kwa Pita mpitiaye kupita kiasi. Si wa kuyakataa maneno ya ulaghai ndani ya ofisi. Kila mwanaume hakuweza kumkatalia, alilambwa kama fisi. Nakumbuka ilikuwa ni gumzo mtaani nilipoutangaza kumuoa. Nilisikia sauti ya jirani ikiniita. Bro, brother, achana naye huyo, sio mwanamke wa kuoa. Ndipo nikaanza kuichunguza tabia yake, nikaanza kuiona. Haikuwa ngumu kujitambua tabia yake, nikaanza kujing'oa. Niligutuka, hakuwa mwanamke tu, bali alikuwa ni zaidi ya shetani wa kike. Kucha zake alizojaribu kuzificha kwangu zilifichuka. Nikamjua, nikajuta. Tena si kwa bahati mbaya tu, bali kwa uzuri wake na bahati nzuri ya kupata namba ngeni kila mara ndani ya simu yake ailindayo, mfano wa kitu chenye thamani kwake zaidi yangu. Nilishtuka, nikalitaja jina mama. Huyu sio mwanamke, ni mmoja kati ya wale aliyowasema mama kipindi sijaanza kulijua neno mapenzi. Nilikumbuka, kumbe ni maneno yenye maana aliyoyasema mama. Enzi hizo sijamtambua mwanamke. Ama kweli mwanamke mwaminifu ni mama yako pekee. Hakika nitalikumbuka neno hili daima. Mapenzi ukatili mama. Mapenzi ukatili mama. By the unstoppable storyteller, Fox Killer, the Voice Killer, and the Stories za Jacob Company. Special thanks to Joe Mariki, Genius. Tukutane tena kwa wakati mwingine katika peji zetu za Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Story za Jacob. Pia usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu